Ewe Muridi, ewe Muridi.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Hamdan nastaftihu bihi abwab al-ilm wa narqa bihi ila al-amali wat-ta'lim wal-ikhlas. Wa sallallahu wa sallama ala imami al-ulama'i wa sayyidihim Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin. Amma ba'd. Imekuwa katika kikao chetu kilichokuwa cha kwanza tukizungumza mafhumu al-aqabat, ufahamu wa milima bonde saba ambayo atarajia yule muridi alokata shauri kuwa karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala na ahitajia kuzikata ili kufika katika ukuruba na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile imekuwa katika kipindi kilichotangulia tukizungumzia kadhia inahusiana na al-aqaba al-ula, mlima bonde wa kwanza ambao ni mlima bonde wa ilmu, elimu. Tukafahamu nini makusudio ya elimu na ahuwa al-ulumu shar'iyya, je, ni elimu ya sheria au ni elimu ya at-tajribia, yani elimu za madrasa katika lugha zetu hapa kwetu, ama lugha za shule au elimu ya shule. Na ni yapi katika haya yanazingatiwa kuwa ni elimu yenye manufaa, na ni kipi katika hiki tunachokieleza wanapofanya mwanadamu yatambulikana kuwa ni elimu ya dunia. Tumekusha kueleza mazungumzo hayo katika vipindi vilivyotangulia, na tumepita katika mazungumzo yetu kuwa anna al-uluma ash-shar'iyya, kuwa elimu za sheria almutaalliqa bikhidmati alwahyi wa alatiha, kuwa elimu ya sheria ni yenye mafungamano katika kuhudumikia elimu ya wahi ambayo yatoka katika Mola Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni ufunuo na kila kilichokuwa kimeambatana kilichofungamana nacho. Kama vile vile tulivyozungumza kuwa al-ulumu tajribia, elimu ya tajriba, allati hiya min thamarati istikshafi al-insan, ambayo ni moja katika matunda na natija ya uvumbuzi wa mwanadamu katika sunna ya Mola Subhanahu wa Ta'ala katika uumbaji wake. Mwanadamu anaposhughulika na baadhi ya elimu ambazo ni elimu za kikemia au fizia, hizi elimu zikaweza kumtoa na kumfahamisha uvumbuzi katika sunna na utendakazi wa Mola Subhanahu wa Ta'ala katika hii dunia. Kama vile vile maneno na mazungumzo yamepita katika upambanuzi na ufafanuzi kati ya ufahamu wa elimu ya sheria, min annaha tanqasimu ila fardhi ainin, kuwa elimu ya sheria kuna elimu ambayo kwamba inagawanyika katika sehemu tatu. Ya kwanza ni fardhu ainin yataayanu ala kulli muslimin, faradhi ya lazima yamhusu kila Muislamu ajifunze. Na kama vile vile kuna elimu ambayo yataallaqu bitashihi ibadatihi, na ni elimu ambayo afungamana nayo ili kuweza kusahihisha na kutengeza ibada yake na kusahihisha mu'taqad, imani yake, na kusahihisha vile vile muamala, maamiliano yake na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yani elimu ya sheria au elimu inahusiana na masala ya aqida, imani, au elimu inahusiana na usafi wa moyo, muamala wake na Mola, ambayo ni ilmu tazkia. Kama vile vile kuna mambo ambayo ni faradhi ya kutosheleza, yani si wajibu kwa mwanadamu, lakini mwenyewe akitaka kutawasa, akitaka kujipanua na kujizidishia elimu na kumakinika katika elimu kadha wa kadha, Hili ni moja katika mambo ambao tumeyafahamu pale awali kuwa ni ilmu katika fardhun kifaya, ni faradhi ya kutosheleza. Fulani akilisoma basi wengine watakuwa wameondoka katika madhambi. Haya yote tumeeleza, kama vile vile almustahab, elimu ambayo kwamba ni sunna, wewe haikukupasa wewe wala haikuwa ni fardhun kifaya, na ni sunna, wewe mwenyewe umeona nataka kukita katika fani fulani, wala sikusema kuwa watu hawako, watu wako, lakini mwenyewe nimependa kuweza kukita katika fani moja au nyingine. Hii ni moja katika ulum ambayo kwamba ni mustahaba. Katika kikao chetu siku ya leo, ikhwani fillah, tutaanza mazungumzo yanayofungamana kwa kutaja elimu ya tajriba, elimu za shule, allati i'tada an-nasu ala an yusammuhu bilulumi shar'iyya, ya bilulumi dunyawiya. Watu wamezoea kuziita hizi elimu za shule kwa jina la elimu za kidunia. Wa fil haqiqa, na uhakika na ukweli wa mambo, elimu hizi hizi ambazo zinaamkuliwa kuwa ni elimu za dunia, elimu hizo hizo za shule zinaweza kuwa ni elimu za dunia, elimu hizo hizo za shule zinaweza kuwa pia ni elimu ya akhira, ya dini. Yategemea na mtu ambaye ameweza kuweka nia yake katika kile anachokisoma. Bali elimu hizi ambazo ni za shule, ma yutaqarrabu biha ila Allahi subhanahu wa ta'ala, aweza mtu akatia nia, nasoma elimu hii ya tajriba ili niwe karibu na Mola subhanahu wa ta'ala, kujikurubisha na al-ibadu anillahi waliyadhu billah. Na pia mtu anaweza kuyasoma akajiweka mbali na Mola subhanahu wa ta'ala, kama vile tulivyozungumza katika maana yale yale yanahusiana na elimu ya sheria. Aweza mtu kusoma sheria ikawa sheria ile aloisoma ni kwa ajili ya dunia, na anaweza kusoma mtu sheria na sheria ile ile akisoma ikawa ni kwa ajili ya dunia, dini na dunia. Hata hivyo hivyo elimu za shule aweza akasoma mtu ikawa ni elimu ya dunia, yani ya kutegemea mambo ya dunia, au mtu akaweza kuyasoma na kujikurubisha kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo elimu ya tajriba au elimu za shule pia zagawanyika katika vigawanyo vitatu. Kigawanyo cha kwanza ni fardhu ainin aidan. Kuna faradhi ambayo kwamba ni lazima Muislamu au mwanadamu mahala alipo ajue kiwango maalumu kinachohusiana na elimu za shule au elimu ya tajriba. Hata hivyo kuna fardhun kifaya, kuna elimu ya kutosheleza, ambapo lao kutapatikana kuna elimu fulani sisi tunahitajia na hakuna, na ni lazima mtu aende shule ili aweze kuisoma. Wakati huo itakuwa ni fardhun kifaya, aangaliwe mtu ambaye atakuwa ni muwakilishi wa umma wakati ule ili kuwatoa katika madhambi. Hata hivyo kuna ilmu mustahab, kuna elimu ambayo kwamba ni sunna tu. Wewe mwenyewe ukitaka kujiongezea katika elimu, wewe umefunguliwa mlango huo. Yale yale tulioeleza katika sheria ndio yale yale ambayo tunaeleza katika elimu ya tajriba. Fardhu ainin, faradhi ya lazima ya kila mmoja, ala kulli insanin an yataallama ma taqumu bihi shu'unu hayatihi, ni asome mwanadamu kila ambacho kinahusiana na uhai wake. Anaishi mwanadamu, ana haja afahamu kila kinachoweza kumsaidia katika maisha yake. Mfano, ayataallama ma tastaqiru bihi shu'unu hayati, aweze kusoma yale ambayo kwamba yataweza kumpa istiqrar, yataweza kumpa msimamo, yataweza kumpa maamuzi ya kibinafsi yanayohusiana na uhai wake. Yataallam anna akla sum, afahamu kuwa kula sumu ni haramu, yani kula sumu afahamu ni haramu. Wa hadha min tib, na hii ni moja katika elimu ya kitiba, ni elimu ya kidaktari, kuwa poison ama sumu inaua, na ajue kuua ni moja katika madhambi makubwa katika sheria. Kwa hivyo afahamu mwanadamu kuwa sumu inaweza kumaliza uhai wake, aweze kuepuka. Na hii ni moja katika ulum ambayo kama ni fardhu ain kwa kila mmoja. Fardhun kifaya, elimu ya kutosheleza. Wa huwa mutaalliqun bikifayati al-umma, Na ni mtu pengine awe atawakilisha umma, bana yeye ataweza kuwakilisha umma kwa kuwa anajua jambo fulani, watu wote wataweza kurudi kwake. Nini maana yake? Alla takuna al-ummatu ala ala ghairiha, yani umma ama jamii ama society ama community wasiwe ni wahitaji wa nyumati zingine au nation nyingine. Mfano sisi, tukiwa katika nchi ya Kenya, ikawa tunahitajia madaktari mfano kutoka nchi fulani na nchi fulani, tusifike katika daraja hiyo, tuwatoe watoto wetu waende wakasome tiba, ili kusudi tusiweze kuombaomba na tukakuwa ni ala, ni mzigo kwa watu wengine. Kwa ajili hii alitaja al-Imam Al-Ghazali katika baadhi ya mazungumzo yake yanahusiana na fardhun kifaya, akasema an yakuna fi kulli mahilla tabib, ni kupatikane kila mahali kuna daktari. Mfano kila msikiti kupatikane daktari, kila madrasa kupatikane daktari, kila community kupatikane daktari. Yaj'aluhum yastaghnuna an yakuna alatan ala ghairi almuslimin. Hili linaonyesha kuwa wao ni wenye kujitegemea, wasiwatarajie na kuwategemea hususan wale ambao kwamba si Waislamu au wale ambao kwamba hawaendi na mizani ya sheria yao, wakawa wanaanza kuwekea vikwazo, kama hamtofanya hili basi hatutawapa hili. Kwa hivyo tunakuwa tumedhalilika na tumelazimika kufanya jambo kadha wa kadha. Wa hakadha fi baqiyati al-ulum ash-shar'iyya al-ulum al-ukhra, na hivi ndivyo katika elimu nyingine. Kama mfano katika utabibu hatuna, tupate tabibu. Hatuna mtu ambaye kwamba ni injinia, tupate injinia. Wa hakadha. Ikiwa mwanadamu ataweza kufahamu na akaweza kuhakikisha elimu ya kemia au elimu ya fizia wal haya, na elimu ambayo kwamba inahusiana na uhai kama madaktari, wama yatawalladu anha, na kila kinachozalikana na hizi elimu, basi ni muhimu sana mwanadamu katika jamii kupatikane masala yanayofungamana na masala kama haya. Anatueleza Habib Ali Al-Jifri, aliwahi kumuuliza moja katika mashekhe wa mashekhe zetu, Al-Sheikh Al-Mufassir Al-Sayyid Muhammad Mutawalli Sha'rawi, moja katika wanazuoni wakubwa katika ulimwengu na ummati huu na karne hizi ambazo kwamba tumeziishi. Ametangulia mbele za haki. Anazungumza Sayyid Al-Habib Ali Al-Jifri kuwa alimuuliza shekhe langu, ya sayyidi, mata yastaqilu al-ummatu biqarariha, wakati gani umma ama jamii ama kabila ama taifa linaweza kuwa na maamuzi yake yenyewe bila kushawishiwa wala kusukumwa? Akazungumza maneno baada ya kupumua mapumzi ambayo kwamba anajulikana kama mapumziko, yani mapumzi ya kuonyesha yani maneno hayo ni mazito zaidi. Akasema, ya bunai, ewe mwanangu, man la yaakul min fasihi, asiyekula kutokamana na kazi ya shoka lake, la yantiqu min ra'sihi, hazungumzi kutoka katika kichwa chake. Yani mtu ambaye kwamba hatokula kutokamana na nguvu na jasho lake, basi ajue siku zote qarar na maamuzi hayatotoka katika ulimi wake, atakuwa ni mtu anapelekwa. Maana yake ni nini? Man la yaakul min fasihi, yani yule ambaye kwamba hatoweza kulima akala chakula kutokamana na shamba lake mwenyewe kwa uhuru, la yantiqu min ra'sihi, yani la yakunu sahibu qarari nafsihi, hawi ni mtu wenye kutoa maamuzi yeye mwenyewe. Anaambiwa sema kitu fulani, na kama hautosema tutakunyima chakula. Fanya kitu fulani, na kama hautofanya tutakunyima kitu fulani. Hana qarar. Lakini zamani katika jamii, zamani katika kabila, zamani katika familia, mzazi ameweza kugawanya zile categories walizokuwa wao nao watoto, na pia kuangalia haja yake ndani ya nyumba na haja ya community. Basi hawa watoto wataweza kuleta qarar, maamuzi. Bana, nyinyi hamtaki kuleta kitu fulani na sisi hatutaki kufanya kitu fulani, kwa sababu wao wanawahitajia na wao wanahitajia. Lakini ikifika katika hali moja tu, wao ni wenye wahitaji tu, Basi unakuja kuona kuna kanuni na sheria nyingi ambazo zinazowekwa ili kuwasukuma watu kuyafanya yale wasioridhika nayo tu kwa sababu hawakuweza kutizama umuhimu wa lile jambo katika jamii yao. Kwa hivyo haya ndio yale aliyoyazungumza Sayyidi Mutawalli Sha'arawi akimjibu Sayyidi Al-Habib Ali Al-Jifri kuwa kuna haja katika umma na kabila na society, community na jamii tunazoishi kupatikane wale ambao watakuwa ni mawakilishi wetu katika fardhun kifaya, ili tusiwe ni mzigo na ni wenye kutegemea baadhi ya watu. Vile vile kuna al-ilm al-mustahab, elimu ambayo kwamba imependekezwa, atakaye anaweza kuongeza ndani yake. Hiya hadhihi al-ulum ma yufidu kharija an fardhi al-kifaya, ni elimu ambayo kwamba yana faida lakini hayako katika daraja ya fardhu kifaya, lakinahu yufidu al-bashar, bora elimu hiyo inampea faida mwanadamu, kwa sababu al-khalq iyalullah, katika hadithi wanadamu ni wahitaji wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, wote ni wenye kumtegemea na kumtarajia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fa ahabbuhum ilayhi, yule anayependekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anfa'uhum li'iyalihi, ni yule anayewanufaisha wahitaji wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yani mimi nimekwenda kusoma elimu ambayo kwamba si lazima kwangu wala si fardhun kifaya, lakini ni elimu ambayo ina faida katika jamii, ili niweze kutoa ujinga katika jamii, ili niweze kuwasaidia vijana katika jamii. Wewe unakuwa ni katika ahabu nas, ni katika watu wanaopendekeza zaidi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu umesimama na kitu ambacho kwamba kinawanufaisha watu, kwa sababu al-khalq kama alivyozungumza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, viumbe vyote, watu wote, iyalullah ni wahitaji wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fa ahabbuhum ilayhi, yule apendekezao zaidi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, anfa'uhum liiyalihi, ni yule ambaye anainufaisha zaidi wale wahitaji wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wale iyal kama tulivyotafsiri hapa ni wahitaji, min al-ila, kutokamana na udhaifu na kuhitajia, ay annahum alatu ala al-khaliq, kwa kuwa waja wote ni maskini na wanamuhitajia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fahadha ma yataallaqu bilulumi tajriba, haya ni yale yanayofungamana na elimu ya tajriba. Wa baqiyat ulumu albashariya min ilmi nafsi, na imebaki kidogo kinachohusiana na ilmu albashar, elimu inayofungamana na ubinadamu, elimu inayofungamana na nafsi, kama elimu kadha wa kadha ambazo tunaziona zikitapakaa katika ulimwengu. Ayundhara ilaiha, ni yatakikana yatizamo, ala annaha min alulumi diniya, walakin mata takunu min alulumi dunyawiya. Ni tuangalie hizi elimu zinafungamana na dini, yani kwa sababu mtu amefanya, lakini wakati gani hizi elimu zinaweza zikafungamana na dunia, ikawa mtu ametoka katika kharij ya daira. Kwanza hizi elimu zitabaki kuwa ni za dini kwa moja katika masharti au mambo takriban masita. Jambo la kwanza ni kupatikane ikhlas, uwe na insaf, uwe mkweli na Mola wako zamani unapotafuta elimu hii. Jambo la pili, indama takunu niya fi talabiha hiya taqarrubi ila Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kuwa na ikhlas, uwe na nia ya kujikurubisha na Mola subhanahu wa ta'ala katika elimu, elimu yoyote, hata kama ni hesabu, hata kama ni sayansi. Mimi ya Rabbi nasoma elimu hii, nataka kuwa karibu na wewe ya Allah. Wa antakuna thamara, iwe matunda na faida yake yazidi katika kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani elimu wewe unaoisoma, miongoni mwa faida yake katika mathematics, katika sayansi zote utakazozisoma, natija yake na faida yake kubwa ni wewe wazidi kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na faida nyingine na sharti nyingine, izdiyadu fi tafakkur fi adhami khalqi llahi, fi adhamati khalqi llah, iwe itakuzidishia wewe katika kufikiria na kutambua utukufu wa utendakazi wa Mwenyezi Mungu katika uumbaji wake. Jambo lingine ni kuwe kutapatikana tawdhifu lmukna alimkania, kutapatikana uwezekano wa kuweza kumakini katika kutumikia waja wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yani ilmu hii unaoisoma, kazi kubwa niweze kuwa na tamakun, niweze kuwa na ufasaha na umahiri wa kuweza kuhudumikia waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sharti nyingine ni al-izdiyadu min tahammuli al-amana al-khilafa fil ard, ni kuzidi kuwa ni khilafa. Maneno yanayohusiana na khilafa mara nyingi hutizama wanadamu wengi wakisema kuwa khilafa inafungamana na hukumu peke yake, utawala kama khilafa rashida, lakini la, tukizungumza khilafa, hata wewe hata mimi ni khalifa, sote ni responsible, sisi wote ni masulin. Tuna mambo ambayo tutakwenda kuulizwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ni mzazi nyumbani, wewe ni responsible. Ikiwa ni mtoto mahala popote, kila mmoja ni khalifa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walihadha, kwa sababu hii ya kuonyesha wewe ni khalifa wa Mwenyezi Mungu, qala alulama, wamesema wanazuoni wengi katika fuqaha, katika elimu ya fiqhi, wakisema ni makruh, ni karaha Muislamu kutumia maji ya ziada katika kutawadha, hata kama maji yale atakuwa anatumia katika mto au bahari ambao imejaa maji mengi. Yaani wewe unapokuwa katika mto, maji yanayopita, ukatumia maji vibaya, wapunguza kitu katika bahari ama mto? Haupunguzi. Lakini ile sifa ya kuwa wewe ni amana umepewa, umeaminiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, ulete mazuri katika huu ulimwengu, itakuwa ni jambo la kuchukiza, kwa sababu ni moja katika sifa ya kubugia au uharibifu, sio sifa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa wewe na mimi katika huu ulimwengu. Na ndio katika mazungumzo hayo waliokuwa wakizungumza kama alivyoeleza sahibu Zubad, mwenye Zubad aliposema makruhuhu fil wudhu'i haythu asrafa walau min albahri alkabiri ightarafa, yani ni makruh hata kama atakwenda kutawadha katika bahari au katika mto ambao una maji mengi. Vipi tutaweza kusahihisha nia zetu katika utafutaji wa elimu? Kwanza ni ataqarrubu ila Allah, tumeeleza ni kujikurubisha karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Daktari anuie katika kusoma kwake udaktari bitatyibi almardha, awatibu wale wagonjwa, na ili aweze kuwa ni mwenye kutegemewa na ile jamii, jamii isitoke kwenda nje kwenda kutegemea wale ambao kwamba watawapea masharti katika kufanya jambo moja ama jingine. Jambo la pili ni al-itqan, asome ile elimu na afanye vizuri katika kuisoma, afanye itqan. Si wewe usome juu kwa juu, umepitia mambo juu kwa juu, ilmuhimu tu upate shahada, upewe jina katika majina ya profesor ama doktor na haujamakinika katika ile elimu. La, lazima umakinike, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad anatuambia inna Allaha yuhibbu rajulan, Mwenyezi Mungu anampenda mtu idha amila ahadukum, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan ayutqinahu, Mwenyezi Mungu ampenda mtu zamani anapotenda jambo alifanye kwa namna inavyofaa, kwa ustadi wa juu. Jambo lingine ni naf'ul bashar, iwe kile unachokisoma kiwe kitawanufaisha watu. Lilasaf, katika masikitiko makubwa katika jamii zetu tunao baadhi ya madaktari lilasaf ambao wanajinasibisha na dini ya Kiislamu, jina ni la Kiislamu, lakini yule daktari anavomzonga yule mgonjwa zamani anapokuja kwake kwa sababu ya mashtaka ya maradhi mamoja au mawili, anampima vipimo vingine hata havihitaji, au akamwandikia vipimo ambavyo hata hana haja navyo. Nini? Kwa sababu akienda kupima kipimo fulani atapata pato. Au akamwandikia madawa ghali katika ushirika fulani, katika kampuni fulani ama toleo fulani. Nini? Kwa sababu yeye pia anazo zile tunazoziita, yani mimi nikienda kupeleka zabun customer pale, yeye ana posho fulani analolipata, linaondosha kabisa ile amana alopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Si tabia nzuri kuwa mkweli, kuwa na umakini katika kile unachokifanya, kwa sababu anta khalifatullah, wewe ni khalifa wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tunao watu katika maisha tunaoishi, darau fil ulumi tajribia tajiduhum fi taamulihim maa al ulumi tajriba ala sinfain. Tuna watu Katika kuvama kwao katika elimu hizi za tajrima, tunapata watu sampuli mbili. Watu wa kwanza ama sampuli ya kwanza ni wale ambao fazdadatuhum imana, wamefanya utafiti, wakapekua elimu, wakafanya research mbalimbali, wakaandika rasail kadha wa kadha, na katika hali hiyo imani yao ikazidi na Mola Subhanahu wa Ta'ala, ikapatikana uhai wa atafakkur katika kufikiria katika uumbaji wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fasara ahaduhum idha taallama ilma alfalak, kwa mfano mmoja akaenda akasoma astronomy, elimu ya anga, ilmu alhaia, akaangalia anga lilivyo, akaangalia mbingu ilivyo, akaenda akatizama mbali na jua, mbali na mwezi, kuna almajarat, kuna zile ambazo ni moja katika viumbe vya Mungu Subhanahu wa Ta'ala vikubwa, nyota zilizokuwa kubwa, akaona the darkness of the universe, uweusi na giza unaopatikana katika huu ulimwengu, akatambua haya mambo si ya sudfa, haya mambo si ya ghafula, haya mambo yamepangwa, na yakazidisha yakini katika moyo wake kutambua uwepo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mfano, daktari anaposoma katika viumbe vilivyokuwa hai, ima ni wanyama au miti au kadha wa kadha, akaja kutambua yale yanayopatikana katika hivi viumbe vilivyokuwa hai. Mwanadamu akaja kuangalia pengine katika elimu ya fizia na kimia, akiweka zile izimaji, akichanganya zile kemikali, akaja kuangalia zile kemikali zilizoko katika ulimwengu hususan, akatambua pengine yakizidi haya hakuwezi kupatikana uhai, ama yakipungua haya hawezi kupatikana uhai. Kila kitu kimekuwa na kipimo chake. Kipimo hichi hakikuzidi wala hakikupungua. Sio sudfa, si mambo ya kiparuanja tu, mambo ya kighafula ghafula, la, ni mambo yamepangwa na yakapangika, ikazidi imani yake na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni sehemu ya kwanza katika sampuli ya wale wanaosoma elimu, na ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumza akisema, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika si lingine wamchao Mola Subhanahu wa Ta'ala ni wasomi, kwa sababu wanaposoma wanatambua uwepo wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Ikhwani fillah, pia tuna sampuli ya pili ambao wameshughulika katika utafiti, katika usomi, katika yale tulioeleza kama wale wa kwanza, lakini hawa ikawa nia yao ni nia mbovu. Nia yao ni kutia doa katika mu'taqadat, katika zile akida za iman, katika kuonyesha hakuna uwepo wa Mola, katika kuonyesha hakuna ilaka ya haya mambo na umuumba Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wakaandika, wakatoa, wakapotosha na wengi, lakini walillahi alhamd, katika masala haya wakapatikana pia watu katika wao walikuwa ni munsifin, watu wa kweli, si waumini, wametoka katika safari moja ili kuweza kupiga vita dini inahusiana na imani, kuonyesha hakuna Mungu, hakuna lolote. Lakini kukapatikana pia katikati yao waliokuwa na insaf, waliokuwa wa kweli, hawataki kuzungumza uongo, walikuwa waaminifu. Wakasema la, iktishaf, uvumbuzi huu wanaozungumza hawa watu haina ilaka yoyote, mafungamano yoyote na akida na mafungamano ya imani na watu. Hii ni sampuli ya watu ambao kwamba wanalifanya jambo kama hili. Hivyo basi, nini umuhimu wa kusoma elimu ambayo kwamba ni faradhi ya lazima kwa kila moja katika ilmu ya tajriba? Anakuja mwenye kuuliza ala sabil mithal, ma ahamiyatu lilmi alfardhi almutaayin, ni nini umuhimu wa mtu kusoma elimu hii fima yataallaqu bisuluk ila Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi nisome ilmu ya tajriba, ina mafungamano gani mimi na mwenye kuelekea kwa Mola subhanahu wa ta'ala? Si yatosha mimi na swali, si yatosha mimi naleta tasbihi, yatosha mimi nafunga, yatosha mimi nasoma Qur'ani, na haja gani tena nishughulike na elimu ya faradhi? Naam, una haja ya kusoma elimu ya faradhi, kwa sababu vipi itamjilia mtu ambaye La yataallam ahkamu tahara, hakusoma faradhi za ahkam za tahara, vipi atajitahirisha, vipi atajisafisha, vipi ataweza kufanya josho lake liwe la sawa. Huyu mtu ambaye kwamba hajui sala yake, yani tahara yake, vipi ataingia katika sala? Kwa hivyo hana budi asome tahara. Vipi mtu ataweza kuwa na itqan katika kuelewa ahkam za swala, nguzo za swala, sharti za sala, suna zinazofungamana na swala, na huku mwenyewe hawezi hata kuisahihisha ile sala yake? Alladhi la yutqinu qira'ata surat al-Fatiha, yule ambaye kwamba hawezi hata kusoma suratul Fatiha vizuri kwa hurufu zake na makharij na matokeo za makharij al-huruf, yani matamshi yake yanatamko vipi, vipi ataweza kusahihisha sala yake ikiwa suratul Fatiha kwake ni balaya na ni matatizo? Kwa hivyo haya yote yanatusukuma lazima tujifunze ilmu alwajib. Al-amru thani, jambo lingine, anna almu'mina as-sairi ila Allah, yule mu'min ambaye ni muridi amwelekea Mola subhanahu wa ta'ala, kullama tasaa fil ilmi ala niyati al-amali mukhlisan, kila anapopanua elimu yake kwa nia ya kuwa na, yani na ikhlas kwa Mola subhanahu wa ta'ala, kullama zdada fi qalbihi al-khashya, ni kila ambapo kunajaa katika moyo wake ucha Mungu. Tumetangulia kusema innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, wamchao Mola subhanahu wa ta'ala, hakika si lingine wamchao Mola subhanahu wa ta'ala ni wasomi na wajuzi. Kama vile vile yamepita katika mazungumzo yetu yalokuwa ya kwanza, tukisema kuwa khashia, ucha Mungu una sampuli tatu. Kuna kigawanyo cha khashyatul khawas tumeeleza, na khashyatul ashiqin tumeeleza, na vile vile khashia ya watu wa kawaida, na matunda yake ni kuwa ni elimu. Matunda ya khashia yenyewe na ucha Mungu ni elimu ambayo inatukurubisha karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Elimu ambayo faida yake na matunda yake yanazalikana kutokamana na ucha Mungu. Alkhashyatu la tataallaqu bidhati alilmi wahda, ucha Mungu hauji tu kwa sifa ya elimu peke yake. Alkhashya tataallaqu bihali man yataallamu kadhalik, khashya na ucha Mungu pia yafungamana na hali ya yule anayesoma kwa mambo matatu. Jambo la kwanza, yule anayesoma asahihishe nia yake min talabi lilmi, fala tatlubu lilma limubahati limudhahar litadhahur, usisome elimu kwa sababu ya kushindana na watu ama kujidhihirisha mbele za watu au kutafuta chochote mbele za mikono ya watu. Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la tatlubu alilma bilmubahati alulama, limubahati alulama, msisome elimu ili muweze kujifakhiri na wanazuoni, wala limumarati sufaha, wala kushindana na wapumbavu, wala litakhayuri fil majalis, au ili uonekane ni bora katika vikao, utengewe vikao. La, faman faala dhalika, sema Bwana Mtume Muhammad, atakayekuwa na nia hiyo, fannar annar, huyu ataingizwa katika moto wa Jahannam. Limadha ataallam, kwa nini nisome? Ataalamu li ataqarraba ila Allah, nasoma ili niwe karibu na Mola subhanahu wa ta'ala, nasoma ili nifanye amali, nasoma liwaalim, ili niweze kusomesha wale wanaohitajia kusoma, nasoma ili ni yani ataalamu lianna hadha al-amr, nasoma kwa sababu hii ni elimu anaipenda Mwenyezi Mungu na aipenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia yule anayesoma malaika wanamtolea, wanamsomea, wanamwombea istighfar, na hata chungu, dudu chungu, sisimizi katika shimo lake yamwombea yule sisimizi, amwombea yule ambaye kwamba ajifunza ilmu, na hata samaki walioko katika bahari wamwombea istighfar. Hii ndiyo nia kubwa ambao atakikana mwanadamu anapokuwa karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwa na masala kama haya. Jambo la pili ni kuwa al-amal bil ilm, elimu lazima ufanye amali. Falilmu yunadi bil amal, elimu yamnadi mtu alokuwa na elimu atende matendo, afanye amali. Fa in ajabahu wa illa irtahal, ikiwa atafanya elimu ya baki, na ikiwa hakufanya amali elimu yaondoka. Wa huwa asasu kamal, na ndio msingi mkubwa wa ukamilifu, kama alivyozungumza sahibu Zubad akisema, faalimun biilmihi lam ya'malan mu'adhabun min qabli ubadi alwathan, mwanachuoni ambaye kwamba ana elimu wala hakufanyia kazi ya elimu yake ataadhibiwa kabla ya wenye kuabudu masanamu. Wa kullu man bighairi ilmin ya'malan, na yule mwenye ya'malu, na yule kila alokuwa hana elimu lakini yafanya amali, a'maluhu mardudatun la tuqbalu, amali yake ambayo kwamba haina elimu itarudishwa. Jambo la tatu, taalimu man la ya'lam, kuwasomesha wasiojua, iwe katika mlango wa fardhun kifaya. Ama idha wajada, ikiwa atapata mtu ambaye kwamba anaweza kumsomesha, basi aingie katika fungu la kuweza kujishughulisha katika masala kama haya. Jambo la nne, baada thalatha, baada ya hayo matatu, wa huwa an yakuna fi thalathati masahib limaana al-itqan. Katika hayo mambo yote matatu tuliyoeleza, awe na itqan, awe atayafanya mambo yanavyohitajika. Wa hunaka yati sual, laja swali lingine, ni elimu gani ambayo kwamba ni tukufu katika elimu zote ambazo kwamba tumezizungumza? Hapa kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, kuna elimu ambayo kwamba yafungamana na elimu, kuna sharafu, utukufu unaofungamana na elimu yenyewe, na kunao vile vile utukufu unaofungamana na yule anayetafuta elimu, almutaallim. Ama utukufu unaofungamana na elimu, bila shaka elimu iliyoshuka kutoka mbinguni, alwahi, ufunuo, ndio elimu bora kuliko elimu nyingine ya tajriba. Kwa hivyo tunapozungumza elimu iliyoshughulikiwa kama tulivyoeleza hapo awali, zilizoshughulika kuangalia Qur'ani, tafsiri ya Qur'ani, hadithi za Bwana Mtume Muhammad, fiqhi na ulumu zote hizi ambazo kwamba zinajulikana ni katika elimu ya sharia. Hii ni elimu katika sharaf, ni tukufu zaidi. Kisha yaja ilmu tajriba. Ama yale yanofungamana na yule anayesoma, ataangaliwa yule anayesoma kwa moja katika misingi miwili. Je, huyu anayesoma katika jamii yake wana mapungufu gani katika elimu? Ikiwa mapungufu yake yako katika elimu, mfano sisi jamii yetu hatuna daktari na yeye ana raghba katika udaktari, basi jambo la kwanza atasoma elimu ya faradhi ya sheria, kisha ataambiwa, bwana we, nenda kasome udaktari, kwa sababu katika jamii yetu hatuna daktari. Kwa hivyo kutangaliwa khalal, mapungufu yetu yako wapi? Almuhandis, yule ambaye kwamba ni injinia, yule ambaye kwamba yani katika elimu zinazojulikana zote kutaangaliwa khalal iko wapi. La, ikipatikana tatizo linapatikana, hatuna mashekhe. Na hapa lilasaf ni ulimwengu ambao mashekhe ni wengi. Tunao wanaosoma Qur'ani, tunao wanaohutubu, wanaozungumza mbalimbali, tunao wanaofanya darasa mbalimbali, lakini ni wachache waliokuwa na sifa ya al-itqan. Leo unamsikia mtu anaitwa doktor, leo unamsikia mtu anaitwa profesor, majina yako mengi, lakini hana itqan katika somo fulani, hana umakinifu katika elimu ya sheria. Pamoja ya kuwa tuko wengi lilasaf, lakini hapa inabidi tuweze kutengeneza jamii na jil generation, kizazi kipya ambao watakuwa ni amana ama waaminifu wa elimu hii ambayo inakwenda ikipotea. Na zamani, ikhwani fillah, ilikuwa wazee wetu waliotangulia, mababu, mababu, mababu wa mababu zetu, walikuwa wakimwangalia mtu mwenye alokuwa na dhakaa, alokuwa ana bongo na akili nzuri, yule ndiye anapelekwa kwenda kusoma sheria. Kwa hivyo anakuwa na itqan mzuri. Lakini katika zama zetu hizi zetu tunazoishi, ni mtu ambaye kwamba alokuwa na akili zaidi anapelekwa kusoma elimu ya tajriba, elimu ya shule. Na yule ambaye kwamba akili zake sizo nzuri, si wekevu, hapati marks mzuri shule, anaambiwa wewe nenda kasome madrasa, nenda kasome sheria. Na hii ni moja katika khalal na matatizo ambayo yamechangia kukubwa sana kuweza kupatikana matatizo ambayo tunayaona leo katika jamii zetu. Elimu leo ya dini ni elimu ambayo inaleta utata mkubwa sana katika jamii kwa sababu hatukuipa kipaumbele inavyostahiki.
Kwa hivyo tuwajenge watoto wetu, tuwaweke katika mstari unaofahamika na mstari ambao kwamba unafaa. Na haya ndiyo katika khulasatul kalam, katika maneno ambayo kwamba tunayamaliza katika kipindi chetu Ashraful Ulum, bora ya elimu ya kwanza ni ala al-umumi ala sharia, ni elimu zote zinazofungamana na sheria. Wa ala al-khusus ma nahtajuhu ma tahtajuhu albalad, na khusus ni kile kinachohitajika na mji ama nchi. Tumeketi tumeona tuna mapungufu katika elimu moja mbili tatu, tuweze kutoa watoto waende wakasome hiyo elimu ili waweze kunufaisha umma katika yale mapungufu ambayo tulioyabakia. Mazungumzo ambayo kwamba yanafuatia inshallah taala yataendelea katika mlango huu. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yajalana min alladhina yastami'una alqawla, tujalie ni katika miongoni mwa wale wanaosikiliza maneno, fayattabi'una ahsanahu, wakafata mazuri yake. Allahumma la tahribna khaira ma indak, usitunyime ewe Mola khairi iliyokuwa ndani yako, bishari ma indana, kwa madhambi na shari tuliokuwa nayo. Allahumma allimna ma yanfa'una, ewe Mola tunufaishe kwa kile ambacho kwamba tumekisoma, wamfa'na bima allamtana, na utunufaishe kwa kile ambacho kwamba umetusomesha, fadlan wa judan wa mtinanan, kwa utukufu na fadla zako, ya arhamar rahimin, ya akramal akramin. Wa sallallahu wasallama ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Al-Fatiha wal afa minkum.